Mpoki,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
maendeleo yako?
Mwakilembe, huku tupo kama hatupo, lakini niseme wazi kwamba tulikuwepo huko tutokako, lakini ndugu yangu Mwakilembe ni kwema, ila si kwema.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, naomba niseme wagara, ndugu yangu Mwakilembe, wagara.
Wagara.
Wagara manake ni furaha, ndugu yangu Mwakilembe. Sasa
Mm.
huku niliko mimi kidogo mambo sio mazuri sana, lakini pia vile vile sio mabaya sana.
Aha.
Mambo yamemwendea kombo ndugu yetu Volodymyr Zelensky, yamemwendea kombo sio kawaida.
Ah.
Ndio maana wanasema usimtukane mkunga uzazi ungalipo, maneno ya Waswahili hawa.
Aha. Mhm.
Lakini hapo hapo wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto.
Mm.
Wanasema kina cha bahari Mwakilembe akipimwi kwa njiti ya kiberiti.
Mhm.
Nadhani misemo hiyo yote inaweza ikatupeleka moja kwa moja kule nchini Ukraine,
Mm.
ambapo mwana kulitafuta mwisho wa siku alilipata.
Mm.
Ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba kuna maskini wanapata na matako hulia mbwata, kuna wengine wanapata na matako hayalii mbwata.
Mhm.
Zelensky yeye amekubali kwamba nchi yake iko vitani.
Mm.
Alikubali wito wa kwamba aingie vitani, aachane na mazungumzo.
Mhm.
Aliaminishwa pia na baadhi ya watu ya kwamba anaweza akamshinda Vladimir Putin vitani kwa sababu ile ardhi ni ya kwake.
Mm.
Kwa maana kwamba labda yeye kwa sababu anachezea uwanja wa nyumbani, kwa hiyo ni vizuri, ni rahisi sana kushinda vita kwa sababu Zelensky anachezea uwanja wa nyumbani.
Mhm.
Sasa kuchezea uwanja wa nyumbani unategemea umejiandaaje.
Eh.
Unaweza ukawa huko nyumbani na bado ukapigiwa hapo nyumbani vile vile.
Mhm.
Vita ni vita, na vita vinahitaji maandalizi, na vita havina macho.
Mhm.
Walimshauri kwamba Vladimir Putin amechoka, Vladimir Putin amezeeka, muda wake umeisha, ni mzee yule, hivyo utashinda vita.
Mm. Mhm.
Walimshauri bwana, tuko nyuma yako, na kweli walikuwa nyuma yake,
Mhm.
wanampa silaha, wako nyuma yake, wanamwangalia anavyoteseka, wao wako nyuma yake.
Eh. Mhm.
Waenda kumpa sumu, wako nyuma yake bado.
Mhm.
Zelensky akisema naomba hiki, wanampa. Mwisho wa siku anasema jamani, yeye siwezi mimi kushinda vita kwa sababu sina silaha, sina ndege, sina mifumo ya ulinzi, naombeni.
Mm.
Wakampa mifumo ya ulinzi, bado wameambulia kichapo cha mbwa koko.
Mhm. Mhm.
Sasa mwishoni mwa mwaka jana Mwakilembe, mwezi wa sita, mwezi wa sita, sio mwishoni, mwezi wa sita katikati ya mwaka jana, alisema kwamba ndani ya mwaka mmoja atakuwa ameyakomboa majimbo yake yote, atakuwa pia amelikomboa jimbo la Crimea.
Yeah.
Taarifa nilizonazo ni kwamba gavana wa Crimea pia amenusurika kufanyiwa assassination, yani kuwa assassination wanasema wenyewe, kuwa murdered.
Mhm. Eh. Mm.
Amenusurika kufanyiwa assassination.
Mm.
Zelensky ametuma magaidi katika kila kona, ametuma magaidi ndani ya Donbass, ametuma magaidi huko Kherson, magaidi wako Zaporizhia, magaidi wako mpaka ndani ya Urusi, wapo kila kona magaidi wa Zelensky, na hiyo ni dalili ya kwamba ameshindwa vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama tulivyowaambia mara ya kwanza kwamba Marekani akishindwa vita, mara nyingi Mwakilembe huwa anaandaa magaidi ndio wamsaidie.
Mhm. Ndio.
Taarifa ambayo tumezipata pia ndani ya wiki hii ni kwamba Mwakilembe unaambiwa huko nchini Syria,
Mm.
Marekani anaandaa vikosi nchini Syria vya kwenda kupigana vita huko nchini Ukraine.
Marekani huyo.
Marekani huyo yupo ananoa vikosi nchini Syria na maeneo tofauti tofauti duniani, andaa vikosi vya kwenda kuongeza nguvu nchini Ukraine.
Mhm. Eh. Mm.
Baadhi ya Mwakilembe ya wataalamu wa Wazoefu, watafiti, wachambuzi na wachuuzi na wajuvi wa haya mambo walisema yao ya kusema mwaka jana kwamba Zelensky hawezi kutoboa kwenye hivi vita, labda atoboe maboksi.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kwamba walimwambia tu uzoefu uliopo Urusi, tuliwaambia na sisi Mwakilembe hapa IBM, kama unakumbuka mwanzoni kabisa, Urusi akianza anaga vita vya muda mfupi.
Mhm. Mhm.
Tuliwaambia watu anaga vita vya muda mfupi.
Eh.
Historia inasema kwamba Urusi hanaga vita vya muda mfupi, kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili mpaka miaka 21 ndio rekodi ambayo Urusi anayo, miaka 21 anakuwa vitani.
Ehe. Mm. Mhm.
Sasa maanake ni kwamba ni vita vya kizazi, yaani Urusi yeye kizazi na kizazi, unakuja hao anaingia vitani, yaani yeye unakuwa ni mkongoto mkongoto.
Ndio.
Zelensky bado ni sikio la kufa. Anasema Waswahili ya kwamba sikio la kufa halisikii dawa,
Mm.
maanake sikio lake yeye limeshakufa, halisikii tena dawa.
Mhm.
Mwakilembe amelalamika Zelensky ya kwamba maana sasa wanamlaumu, wewe Zelensky ulituambia tukikupa silaha unaweza kutoboa.
Mm.
Kutoboa huku, kutoboa vipi?
Mhm.
Mbona mpaka sasa hivi bado?
Ehe.
Ulituambia utaandaa counter offensive ama counter attack mapema sana.
Mhm.
Wanahoja wa Marekani kipindi cha miezi 6 Zelensky alikuwa anafanya nini pale nchini Ukraine?
Ehe.
Kipindi cha miezi 6 Mwakilembe, wanahoji Mwakilembe, Zelensky alikuwa anafanya nini Ukraine? Yaani hii miezi 6 hii hapo katikati alikuwa anafanya nini Zelensky?
Ehe. Ndio.
Kwa sababu kipindi au atasingizia alikuwa Bahamuti.
Ehe.
Atasingizia alikuwa Bahamuti? Eh? Kwa sababu kipindi cha miezi 6 wanahoji, wanauliza huyu bwamba how come for 6 years hakuna alichokifanya nchini Ukraine?
Ndio. Mm.
Sasa unataka kuwaaminisha watu kwamba kipindi cha miezi mingine sita utafanya kitu?
Ehe.
Haiwezekani.
Mhm.
Haiwezekani, ni ngumu. Kipindi ambacho Vladimir Putin yuko busy na kina Prigozhin kule, wanasema Zelensky alipaswa kutumia mwanya huo.
Mm. Eh, eh.
Lakini sasa unapita wapi?
Ehe.
Huo mwanya unaotumia mwanya wa nini? Mwanya wa ng'ombe au unapita wapi?
Mm.
Nchi ile Urusi tushasema iko mbele ya muda. Tulivyosema Urusi iko mbele ya muda, tulikuwa tunasema Urusi ni mtu ambaye anajipanga na anaangalia miezi kadhaa mbele kidogo.
Mhm.
Mwakilembe, ndugu yako Santiago anasikitika, anasononeka, ana amani, ana wasiwasi, amehuzunika sana kitendo cha Urusi cha Vladimir Putin kumshambulia na kumwajibisha ama kumwaibisha Prigozhin. Anasikitika sana ndugu yako Santiago.
Sasa anasikitika nini? Kwa sababu ndani ya Urusi bado Prigozhin anaonekana ni msaliti na ni muasi, kwa sababu uchukue jeshi useme unaenda kuyamaliza na wizara ya ulinzi, alafu umebeba wanajeshi 7,000. Unafikiria ni nini walichokuwa wanakifikiria wao? Maana ukisema mimi naenda kumalizana nao na hivyo, hata kama ilikuwa ni maongezi, ndo kile kile warudi pale Shoigu anachokiongea kuwa huyu hakufuata protocol. Sasa asisikitike, ndio mambo yalivyo, ndio hali ilivyo. Nakumbuka kuna mtu mmoja hapa aliwahi kusema kuwa unajua bwana, ukiona mtu ni jambazi basi watafuta jambazi mwingine aenda akapambane naye. Kwa hiyo kuna watu mpaka wakawa wanasema Zelensky kwa sababu ni kibaka, basi kauli za ajabu, lakini asisikitike bwana.
Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba Zelensky amelalamika, amesema kwamba watu waache kumnyoshea maneno, watu waache kumfatafata, watu waache pia kumlaumu, kwa sababu katika kila hatua vitani damu inamwagika.
Mm. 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 Ndo anaona leo.
Sasa nikajiuliza mimi, Zelensky ni kwamba mwezi wa kwanza mwaka jana, mwezi wa pili tarehe 22 ama mwezi wa 11, mwezi wa 11 mwaka 2021, kipindi Urusi amesogeza majeshi yake hakuyaona.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndo hapo sasa.
Kipindi Urusi taarifa zilivyotolewa kwamba Urusi atavamia Ukraine mwezi wa pili mwaka 2022, ina maana hakuona.
Mm.
Kipindi Urusi ameanzia operation upya tarehe 24 mwezi wa pili 2022, maana hakuona. Kipindi mabucha kwa watu wamekufa, Akivu watu wamekufa, Dnipro wamekufa, ina maana hakuona. Leo hii Zelensky ndo anajifanya eti amepata akili ya kwamba eti anasema kwamba kuweni wapole kwa sababu katika kila hatua kuna damu inamwagika. Na pia vile vile Mwakilembe, Zelensky amesema wazi kwamba unapoona anakwama, anapofeli, maana ni kwamba kuna mvua kubwa sana inanyesha ukanda huo, hivyo ndio maana wajeshi wake wanashindwa kuingia vitani sababu ya mvua.
Mm.
Kuna mvua kubwa sana inanyesha ukanda huo.
Mm.
Najiuliza, maana mvua inaweza kukuzuia wewe usiingie vitani? Mvua labda huenda matope nini na nini, huenda labda Mwakilembe, lakini pia vile vile ni kwamba kwa nini usingizie mvua ni kubwa?
Hapo. Mm. Mhm.
Kwa nini usingizie mvua ni kubwa angali kwamba umepewa kila aina ya msaada, aina ya silaha 600, umepewa maHIMARS huko, si ma Challenger, ma Abrams huko, ma Leopard huko umepewa, si ma Storm Shadow umepewa yote. Kwa nini usingizie mvua ni kubwa?
Eh.
Nadhani ni msemaji Mwakilembe akosi kutapatapa.
Mhm.
Mwakilembe, ya Mungu ni mengi.
Mm.
Ya Mungu ni mengi, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu.
Mm.
Ugomvi wako na majirani zako Mwakilembe usiwahamishie wapita njia.
Mhm.
Ugomvi wako na majirani zako usiwahamishie wapita njia.
Mm.
Mimi yangu ni hayo bwana.
Mimi ninakushukuru bwana.
Haya haya.
Haya.